Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 419 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA imekamilisha kazi ya usanifu wa madaraja ya Chiwachiwa, Mbasa, Isago na Mfuji Mlimba, ambapo jumla ya shilingi bilioni 4.5 zinahitajika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madaraja ya Chiwachiwa, Mbasa, Isago na Mfuji katika jimbo la Mlimba. Fedha zitakapopatikana, ujenzi utaanza mara moja.
Mheshimiwa Kunambi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. A. Madaraja haya ya Chiwachiwa, Mbasa, Isago na Mfuji ni madaraja yaliyojengwa kwa mbao na magogo, na kutokana na mvua hizi za El Nino madaraja yote haya yameharibika na hayawezi kupitika kwa sasa. Nini mpango wa serikali wa kuyakarabati madaraja haya yaweze kupitika? B. Mheshimiwa Naibu Spika, Naibu Waziri, je, uko tayari kuambatana nami kwenda jimbo la Mlimba kushuhudia madhara haya? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa wananchi wake na hasa kwenye masuala ya miundombinu muhimu ya barabara. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba madaraja haya ya Chiwachiwa, Mbasa, Isago na Mfuji yanajengwa kwa viwango vikubwa zaidi na vya kudumu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tayari tathmini na usanifu umeshafanyika, nikuhakikishie kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha na kuhakikisha kwamba inakuja kujenga madaraja haya na yawe ni madaraja ya kudumu. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, kuhusiana mimi kuambatana naye kwenda jimboni kwake kwenda kuona madhara makubwa ya mvua kwenye miundombinu, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ameshaanza ziara katika mkoa wa Morogoro, ameshapita kwenye baadhi ya majimbo, na nikuhakikishie kwamba anakuja kwenye jimbo lako ili aje aone madhara makubwa ambayo yametokana na mvua.